Jambo la mwisho, ameamua kumalizana na biashara ya watu wa mlima. Ndiposa mnaona all the demolitions, hizi maubomoaji zote hapa Nairobi, anatafuta mahali watu wa mlima wanafanya biashara, ndio anaanza kubomoa.
Yeah, welcome back again to DNTV. My people, as you approach 2027 general election, politics in Kenya, it's getting more interesting, my people, and more as my people. Kwa sababu gani nasema more as my people? If you can check, the opposition ni wao ambao wanatumiwa goons, my people, wanatumiwa polisi, my people. Rigathi Gachagua akiattend any meeting, my people, anatumiwa polisi na anatumiwa goons. If you can check very well, the recent Rigathi Gachagua alikuwa ametravel pale Meru, my people, waliweza kutumiwa polisi pale kwa kanisa. You know, it's a church, washirika wajua what is happening, my people, lakini kumejaa polisi like 20 to 20 trucks of police officers, my people, ati ili wakuje wazuilie Mr. Excellency William Samoei, Mr. former Deputy President Rigathi Gachagua asiweze kuja in that church, my people, asiweze kuongea na wananchi wa Meru County, my people. So today Cleophas Malala the other day alikuwa accused na this so called Kirinyaga woman rep, that is Njeri Maina, my people, ati kwa sababu alikuwa na meeting pale ya MCA, walikuwa wanataka kupanga vile ambavyo DCP ati itaweza kugawanika, my people, lakini sijui kama ni ukweli. So today Cleophas Malala ameweza kusema that Mr. Excellency William Samoei Ruto anatuma goons ama anatuma polisi, anataka yani kunyakua mashamba na mabiashara, my people, kwa wale ambao Wakikuyu pekee, my people. Kwa sababu gani? If you can check very well pale Kisumu, my people, Kisumu town kuna this hotel of alikuwa anaitwa ni Irungu Nyakera ama ni nani, the patron of DCP party, my people. Waliweza kutuma goons waende waibie huyo mtu pale Kisumu, my people, na the other day tukaweza kuona polisi wameingia pale kwa Raphael Tuju ili waweze kuchukua the property ya Raphael Tuju, my people. Today Raphael Tuju aliweza kuexplain what is happening, my people. Hatujui kama hiyo shamba itaweza kurudishwa ama itaweza kwenda na serikali, my people, lakini we hope for the best, au sio? So Cleophas Malala today, my people, aliweza kuexpose Mr. Excellency William Samoei Ruto vile ambavyo anafanya, my people, in order aweze kutesa Wakikuyu, my people. And let me tell you, very soon tutaweza kurudi kama 207, my people. Kwa sababu gani? Tumeweza kuona some Kisumu goons wakiattack the businesses of this Irungu Nyakera, the patron of DCP party, my people. In 207 kulianzanga tu hivi hivi mchezo mchezo, my people, Wakikuyu wakaanza kufukuzwa huko hivyo Nyanza region, na hawa Wajaluo wakaanza kufukuzwa na huko hivi Mount Kenya region, my people. Na Mr. Excellency William Samoei Ruto hashtuki, my people, kwa sababu hakuna kitu yani itamfanyikia, my people. It's so sad. Let's check this video of Cleophas Malala, my people. According to my opinion, ni kuambia that manze mkae safe na msiitikie kulipwa na this at so called rogue regime, my people. Unapatiwa 500, 1000, unaenda kuvuruga, my people, unaharibu agenda zako, my people, alafu mwisho mwisho upate ni wewe utaumia na hiyo 1500 haiwezi kulipia SHA, my people. It's so sad. Let's check this video of Cleophas Malala, my people. Yeah, like this video, subscribe, hit the notification button, and also leave opinion on the comment section below. Yeah, let's check this video.
Jambo la mwisho, ameamua kumalizana na biashara ya watu wa mlima. Ndiposa mnaona all the demolitions, hizi maubomoaji zote hapa Nairobi, anatafuta mahali watu wa mlima wanafanya biashara, ndio anaanza kubomoa. Ameenda kule Githurai, amebomoa biashara ya mtu Mkikuyu. Ameenda kule Gikomba, ametafuta mahali nyinyi wa Kikuyu mnafanya kazi, ameenda akabomoa. Ameenda Roysambu, mahali watoto wenyu, bibi zenyu, ndugu zenyu wanafanya kazi, ameenda amebomoa. So mimi nimekuja kuwaambia, mimi sio Mkikuyu, mimi ni Mluhya. Mimi nimekuwa Secretary General wa chama ya Kasongo, ninamjua ndani na nje. Nimekuja kuwaibia siri nyinyi jamii ya Wakikuyu, msiposhikana, msipokuwa pamoja, msipokuwa na kiongozi mmoja, Huyu Kasongo ameamua kuwaangamiza kama jamii. Nimekuja kuwauliza vijana, mshike kura, msiseme one term na hamuna kura. Muna kura? Wangapi wako na kura? Tunataka tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao tunaenda kuhakikisha Kasongo ameenda one term. Na mumeona Kenya nzima tumeshikana, mlima yote Riggy G amefunga mlima, mlima inasema one term. Mkienda kule kwa Wakamba, Kalonzo Musyoka amefunga Wakamba wote, wanasema ni one term. Ukienda kwa Wamasai wanasema ni one term. Ukienda kule Coast, Mohamed Ali Jicho Pevu anasema ni one term. Ukienda kwa Wakisii, Matiang'i ameshika Wakisii yote, anasema ni one term. Ukienda kwa Waluhya, huko kwa Waluhya tumeshikana, mimi Cleophas Malala na